Bila shaka watu wengi mlipoamka asubuhi ya tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2025 mmekutana na lile tamko ambalo limetolewa na USAID ambapo wametangaza
Thank you very much. We have some very exciting news today. We have numerous fronts are being covered. Before we do that, Will will give me certain proclamations. We'll sign them, and you'll hear a little bit about them. Will, please.
Yes, sir.
kwamba tarehe 7 ya mwezi wa pili mwaka 2025 basi watasitisha shughuli zote ambazo zimekuwa zikifanywa na shirika hilo katika mataifa mbalimbali duniani.
First, we have for your signature five official designations of special envoys. The first is Mr. Steve Witkoff, who's actually in the room to be your Middle East envoy.
Kwenye bandiko ambalo wamelichapisha wamesema siku ya Ijumaa Februari 7, 2025 majira ya saa 11 na dakika 59 jioni, wafanyakazi wote wa kuajiliwa moja kwa moja wa USAID watapewa likizo duniani kote isipokuwa wafanyakazi ambao wameteuliwa
Where is Steve? Steve Witkoff, everybody. He's done a great job in the Middle East. Really great. But we'll see how it all turns out. It's complex, but I think he's going to do very well. Very well.
Next, we have Mauricio Claver Carone to be your special envoy to Latin America, sir.
wanaohusika na kazi muhimu za tume hiyo, lakini pia wale ambao wamekuwa ni kama viongozi wakuu pamoja na waratibu wa programu mbalimbali, kwa maana ya programu maalum.
Okay, good man.
Wafanyakazi muhimu ambao
Okay.
Thank you, sir.
wanatarajiwa kuendelea kufanya kazi watajulishwa na uongozi wa shirika kufikia Alhamis ya Februari 6.
Next, we have retired General Keith Kellogg to be your special envoy on Russian-Ukraine issues.
Sasa hii ilikuwa ni moja kati ya bandiko ambalo limetolewa na ikasema kwa wafanyakazi wa USAID ambao wametumwa nje ya Marekani kwa sasa wanaandaa mpango kwa mujibu wa mahitaji na sheria zote ambazo zinatumika, ambapo shirika linapanga kulipia safari za kurudi Marekani ndani ya siku 30 na kutoa masharti ya kusitishwa kwa
We've made a lot of progress on Russia, Ukraine. We'll see what happens, but a lot of progress has been made. They're going to stop that ridiculous war. Okay.
Thank you, sir.
mikataba ya PSC pamoja na ISC ambayo haijabainishwa kuwa muhimu.
Next, we have designation of Richard Grenell, Rick Grenell, to be your envoy for special mission.
Shirika litazingatia namna ya kughairisha baadhi ya shule ambazo zilikuwa zinaendeshwa, lakini pia kurudishwa kwa baadhi ya vitendea kazi ikiwemo usafiri, lakini pia kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakawasaidia wale wote ambao wapo katika maeneo mbalimbali.
I sent him to California to turn on the water. We turned it on. It was not easy because we had to go through a lot of environmentalists that are causing a lot of problems, and we have billions of gallons of water. It was on 3 days ago. You probably saw. It should have gotten a lot of press, but it didn't get much.
Sasa kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na USAID, wanasema watatazama zaidi.
All we're doing is giving Los Angeles and the entire state of California virtually unlimited water, which they could have done 5 years ago, which I told them they should do, but the environmentalists stopped them.
Kwa mfano, unakuta labda kulikuwa kuna Marekani fulani yupo Bongo anafanya shughuli zake huku, alikuwa na familia yake labda watoto wake wanasoma, labda unakuta watu wako hospitali wanafanya shughuli mbalimbali, au unakuta ni mjamzito, basi hao wanaweza wakatazama wasirudishwe nyumbani kwao kutokana na sababu hizo, lakini na wenyewe wanaandaliwa utaratibu maalum wa namna gani ya kurejeshwa katika mataifa yao.
And we opened it, and we did it regardless of the state. And now the state seems to be very happy. I spoke with Gavin Newsom, and he's very happy. I almost called him by the other name, didn't I? My little nickname for him. But I think they're all happy.
Tayari tumekwisha kusikia baadhi ya maeneo mashirika mbalimbali yamefunga ofisi zao, matangazo yametolewa na wafanyakazi katika mashirika ambayo yamekuwa yakipewa msaada wa moja kwa moja na USAID wameambiwa kwamba wasubiri mpaka tangazo jingine litakapokuwa limetolewa.
They have a lot of water in California. Too bad we didn't have it about 2 months ago, right? That was, by the way, that was a big move. I don't know if you saw the pictures that were released of the water pouring down from the Pacific Northwest and Canada and lots of other places.
Na hii ni kutokana na kile ambacho kilitangazwa na Bwana Donald Trump kwamba USAID inatakiwa ipitiwe upya mchakato wake wa ufanyaji kazi pamoja na kupima matokeo ya kile ambacho kipo katika sera ya Marekani ya kutoa fedha kwenye hilo shirika la USAID ambalo limekuwa likitoa misaada mbalimbali
And it's a pretty amazing sight. He had a very big Friday trip. You're right. We'll talk about that. He's a good man, Rick.
Lastly, sir, we have a designation of Mark Burnett as your special envoy to the United Kingdom.
kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya miundombinu, sekta ya nishati pamoja na sekta nyingine tofauti tofauti.
You know who Mark Burnett is? Figure he should be good.
Sasa Donald Trump amekuwa akizungumza mara nyingi sana kwamba anaona mashirika mengi sana ni kama hayatoi matokeo ya kile ambacho wao walikuwa wanakusudia kuanzishwa kwa hayo mashirika ya USAID pamoja na mashirika mengine.
He's certainly done a great job. Friend of mine and very talented guy. We have very talented people working for us. I'll hold that one up because Mark gets so much television. We'll hold it up, right? He'll be thrilled to see it. He's going to do a good job.
Tukaona baadaye rais huyo huyo wa Marekani Bwana Donald Trump akatangaza kwamba wanaye mpango wa kuona namna gani ambavyo watajiondoa kwenye ile UN pamoja na mataasisi mengine ambayo yamekuwa yakifadhiliwa na Marekani.
Thank you, sir. Next, your administration has smashed records for appointing large numbers of highly qualified, capable people at all levels of the federal government. These are 28 sub-cabinet level officials being appointed to a number of different departments and agencies.
Tuliona rais huyo huyo wa Marekani akatangaza kwamba wanatakiwa pia kujiondoa katika ile WHO.
Some of them are quite important positions like departmental general counsels, but these are people who have been pre-vetted and have received your approval
Yep,
Uamuzi huu ni
previously.
very good.
moja kati ya mageuzi ya serikali ya Marekani ambayo inaongozwa na Bwana Donald Trump chini ya na bilionea Elon Musk, ambao wamesema wanataka kupunguza
Okay.
Thank you, sir.
matumizi, hali ambayo imesababisha hasira kwa raia wa Marekani wakiwemo wabunge, lakini pia upinzani mkubwa kutoka chama cha Democrat pamoja na jumuiya ya mashirika ya haki za binadamu.
Next, this is an executive order. This charges your Secretary of the Treasury, Scott Bessent, and your Secretary of Commerce, Howard Lutnick, to begin a process that will hopefully result in the creation of an American sovereign wealth fund.
Sasa ifahamike, hiyo USAID ni shirika la msaada la Marekani ambalo limekuwa likifadhili miradi ya kiafya na masuala ya dharura katika mataifa 120 duniani, yakiwemo mataifa masikini kabisa yaliyopo hapa duniani.
It's a very exciting event. We're going to have a sovereign wealth fund, which we've never had. We have a lot of things that create wealth, and you've seen that over the last 2 weeks.
Sasa juzi bwana, si ndio ikaja ile story kwamba USAID imekuwa ikitumika kama mojawapo ya shirika ambalo limekuwa likieneza masuala mbalimbali ya ushetani duniani kupitia ikulu ya White House.
I think we've created more wealth. Other people have created de-wealth, the people, my predecessors. We're creating a lot of wealth. Scott, maybe you'd like to say something about it, and I'd ask also Howard to say something about it.
Wakati bwana Donald Trump ameendelea Kusain makatazo mbalimbali, yameendelea kusain miswada mbalimbali, wakatuletea orodha ya baadhi ya matukio ya kishenzi ambayo yamekuwa yakifanywa na hiyo USAID.
Yes, sir, this is very exciting. We're going to stand this thing up within the next 12 months. We're going to monetize the asset side of the U.S.
Men, yani kwa kweli kuna kwa namna fulani inaweza ikawa ina athari za moja kwa moja hata kwetu sisi, lakini kwa haya mambo ambayo nakwenda kuyazungumza hapa, mimi naona fine watazame upya namna ambavyo wanaweza wakalifanya shirika hilo likawa linafanya ile shughuli ambazo walikuwa wamekubali zifanyike.
balance sheet for the American people. We're going to put the assets to work. And I think it's going to be very exciting. We're going to study best practices that's done around the world. It'll be a combination of liquid assets, assets that we have in this country as we work to bring them out for the American people.
Moja, wamesema hiyo USAID ilifadhili kiasi cha takribani dola milioni 1.5 kwa ajili ya kuendeleza usawa na utofauti katika sehemu za kazi na biashara kule Serbia.
The extraordinary size and scale of the U.S. government and the business it does with companies should create value for American citizens. If we are going to buy 2 billion COVID vaccines, maybe we should have some warrants and some equity in these companies and have that grow for the help of the American people.
Yani kule Serbia walipewa hicho kiasi cha dola milioni 1.5 kwa ajili ya kuweka mgawanyo wa kazi, yani kati ya wanaume pamoja na wanawake, jambo ambalo wanasema sasa, yani vya nini?
So bringing all these things together, I think Scott and I will create an amazing sovereign wealth fund for you, sir.
Kwa nini ipelekwe pesa nyingi kiasi hicho? Lakini wakabaini kwamba kuna dola 70,000. E bwana, hii ilitengwa kwa ajili eti ya utayarishaji wa muziki unafahamika kama Day kule nchini Ireland.
So other countries have sovereign wealth funds, and they're much smaller countries, and they're not the United States. We have tremendous potential in this country, tremendous.
Ni moja kati ya fedha ambazo zilitolewa na USAID ziweze kutumika.
You're seeing that what's happened just in a short period of time.
Imagine, yani mnatenga kiasi cha dola 70,000 kwa ajili tu eti ya utengenezaji au uandaaji wa muziki wa Day kule Ireland.
And as an example, TikTok, we're going to be doing something perhaps with TikTok, and perhaps not. If we make the right deal, we'll do it. Otherwise, we won't.
Lakini pia wamegundua kwamba kuna kiasi cha takribani dola milioni 2.5 ambacho kimetengwa na USAID kwa ajili ya kununua magari ya umeme kwa ajili ya Vietnam.
But I have the right to do that, and we might put that in the sovereign wealth fund, whatever we make, or if we do a partnership with very wealthy people, a lot of options, but we could put that as an example in the fund, and we have a lot of other things that we could put in the fund.
Wakagundua kwamba kuna takribani kiasi cha dola 47,000.
And I think in a short period of time, we'd have one of the biggest funds.
Hii wamesema wametengeneza kwa ajili ya kitu kinaitwa Opera Transgender nchini Colombia, yani kwa ajili ya watu ambao wanataka kubadilisha maumbile yao, basi walitengewa kiasi hicho cha takribani dola 47,000 kule Colombia.
And some of them are pretty large, I must tell you. Some of the, like the Saudi Arabia fund is on the large side, but eventually we'll catch it. But we're going to create a lot of wealth for the fund.
Lakini walitengeneza au walitenga kiasi cha dola 32,000 kwa ajili ya kuandaa kitabu cha vibonzo ambacho kinaelezea masuala ya transgender, na hicho kitabu kilikuwa kule nchini Peru, wakatenga kiasi cha dola 32,000.
And I think it's about time that this country had a sovereign wealth fund. And these two gentlemen and some others are going to work with them very closely, and they'll be heading it up, and they're going to do a great job. Two highly respected people that have done unbelievably well in the world, in the real world.
Lakini Marekani au kupitia utawala wa Bwana Donald
So that's a big deal, huh?
So I think it's going to create value and be of great strategic importance.
Trump wamegundua USAID ilitenga kiasi cha dola milioni 2 kwa ajili ya upasuaji na kubadili jinsia, ikiwa hizi ni harakati za LGBTQ nchini Guatemala, yani watu ambao
Why is it important for Elon Musk to have access to their payment system?
Well, he's got access only to letting people go that he thinks are no good if we agree with him.
wanahusika na masuala ya mapenzi ya jinsia moja pamoja na wale ambao wanataka kubadilisha jinsia na mambo mengine, walitengewa na USAID kiasi cha dola milioni 2 pale Guatemala.
And it's only if we agree with him. He's a very talented guy from the standpoint of management and costs.
Lakini pia walitenga kiasi cha dola milioni 6 eti kwa ajili ya kufadhili utalii nchini Misri, hiyo ni USAID.
And we put him in charge of seeing what he can do with certain groups and certain numbers.
Lakini pia wakagundua kwamba kuna mamia ya maelfu ya dola zinakwenda kwenye shirika lisilokuwa la kiserikali ambalo lina uhusiano na makundi yanayohusishwa na ugaidi.
Some of the numbers are horrible, what he's found. 100, think of it, $100 million on condoms to Hamas, condoms to Hamas, and many other things that are frankly even more ridiculous.
Hata baada ya mkaguzi mkuu kuanzisha uchunguzi, unaambiwa hiyo USAID ilisema sisi hizi fedha ni lazima tuzipeleke. Lakini pia wamesema hiyo uchunguzi uliofanywa na serikali ya Bwana Donald Trump ni kwamba USAID ilitenga mamilioni ya dola kwa kitu inaitwa EcoHealth Alliance, ambalo hili ni shirika lililohusika katika tafiti kwenye maabara ya pale Wuhan, na hii ilikuwa inahusiana na yale masuala ya COVID-19.
And they're finding tremendous waste, really waste more than anything else, I think you could say. Probably fraud and abuse could be added to it, more standard waste, fraud, and abuse. But they're finding tremendous amounts of really bad things, bad spending.
Wametenga maelfu ya mamilioni ya madola kwa ajili ya kutoa mlo kwa watu ambao walikwenda kupigana kule Al-Qaeda, yani wale wapiganaji wa Al-Qaeda ambao wamekwenda kupigana nchini Syria, USAID ilitoa mamilioni ya fedha.
You've been reading about, you've been writing about some of it, frankly, and some of the things that they've been doing is just terrible. Elon can't do and won't do anything without our approval, and we'll give him the approval where appropriate, where not appropriate, we won't.
Lakini pia unaambiwa hiyo USAID ilitoa fedha kibao kwa ajili ya vifaa vya uzazi wa mpango ambavyo vimebinafsishwa katika nchi ambazo zinaendelea.
But he reports in, and it's something that he feels very strongly about, and I'm impressed because he's running, obviously, a big company.
Yani kwa mfano wanaweza wakatoa vifaa vya uzazi wa mpango kwenye taifa X.
Has nothing to do if there's a conflict that we won't let him get near it.
Sasa vile vifaa vya uzazi wa mpango vikifika huko, si vinaanza kumilikiwa kwamba vinakuwa ni vya hilo taifa moja kwa moja.
But he does have a good natural instinct. He's got a team of very talented people.
Sasa unaambiwa walikuwa wametenga mamilioni ya hela, eti wanasema wanaenda kuvirudufu hivyo vifaa ili viendelee kufanya shughuli tapeli.
We're trying to shrink government, and he can probably shrink it as well as anybody else, if not better. Where we think there's a conflict or there's a problem, we won't let him go near it.
Lakini walitenga mabilioni ya dola kwa ajili ya kufadhili mifereji ya umwagiliaji, lakini pia ununuzi wa vifaa vya kilimo pamoja na mbolea ambazo zimekuwa zikitumika kuimarisha kilimo kule Afghanistan, jambo ambalo inasemekana, mnafahamu Afghanistan kule kuna wale wapiganaji wa kundi lile la Taliban.
But he has some very good ideas, and we have a lot of very other talented people also. We're bringing in the most talented people in the world. By the way, we just unrelated, but we have two of the most talented people in the world, the legendary Rupert Murdoch and Larry Ellison. So they are two legends in business, publishing, and probably every other.
Sasa inasemekana washikaji walikuwa wanajinufaisha vibaya mno kupitia hayo mamilioni ya fedha ambazo zinatolewa na USAID kwa ajili ya ufadhili huo.
Rupert is Larry pretty much in a class by himself, right?
Sasa Bwana Donald Trump akasema ni lazima tufanye mpango mkakati mpya wa kuona namna gani ambavyo tunaweza tukazuia matumizi ya fedha za walipa kodi wa ambayo yanaonekana ni
I mean, although he may have a couple of bucks more, I don't know. But Rupert is in a class by himself. He's an amazing guy, and
Larry's Larry. Larry's one of the most serious players anywhere in the world.
matumizi yasiyokuwa na maana yeyote. Kwa hiyo hizi ni moja kati ya maeneo machache ambayo utawala wa Bwana Donald Trump uliidhinisha kwamba kumekuwa kukiwa na ubadhilifu mkubwa sana chini ya USAID.
So it's an honor to have you. This has nothing to do with you people, but they're here, and I thought it would be appropriate. I'm sure you didn't recognize them. If you're all going crazy, they're saying, what are they doing here?
And by the way, nimeona moja kati ya mabilionea wakubwa sana duniani anayefahamika kama Bill Gates ametoa tamko baada ya Elon Musk, ambaye Elon Musk yeye ni moja kati ya mawaziri ambao wamepewa wizara nyeti sana ya teknolojia pale nchini Marekani, kwa sababu Elon Musk yeye alisema ikiwezekana hii USAID, sijui WHO, sijui UN, sijui nini, zote zivunjwe kabisa kwa sababu hazina kazi yoyote ile.
Okay. Well, nobody's out with Mexico. We had a great talk with Mexico, and we had President Sheinbaum is a woman. I like her very much, and we've had good relationships, but we have to stop fentanyl from coming in, whether I like somebody or not, and we have to stop the illegal aliens from coming in.
Sasa huyo Bill Gates amesema Elon Musk anazungumza hivyo kwa sababu hajui watu wanavyopitia mateso kwenye maeneo mbalimbali duniani, na akaitolea mfano Afrika.
I think we've lost 200,000 people on average a year for many years, much higher than the 100,000, could be even closer to 300,000.
Kwa hiyo anasema kama misaada itasitishwa, basi tujue kwamba mataifa mbalimbali duniani ikiwemo yale ambayo yanakuwa kiuchumi, mataifa maskini yatapata madhara makubwa zaidi.
And they've agreed to put in 10,000 soldiers permanently, like
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.